Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kwa mara nyingine tena leo tunaendelea kutazama kisa chetu kile pendwa kabisa, kisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 89. Leo tunaiangazia rasmi sehemu ya 89, lakini kabla hatujaitazama sehemu ya 89, nitumie fursa hii kukuomba wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali tumia muda wako sasa kusubscribe ili tuweze kupata kisa hiki ukiwa wa kwanza kabisa kabla hajapata mtu mwingine. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa hakipatikani popote katika dunia hii isipokuwa ni hapa hapa kwenye chaneli yako hii ya ABALQAASIM Online TV. Asanteni, na nawaambia kwamba kisa hiki sasa kinakwenda ukingoni, lakini kumalizika kwa kisa hiki ndiyo kuanza kwa kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, kisa ambacho kitakufunza mengi usiyoyajua na yale unayoyajua kitakukumbusha, lakini kisa hichi kitaburudisha, kukuelimisha na kukujuza mambo mengi yanayohusiana na nguvu za giza. Lakini pia nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru wale wote ambao walichangia kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuwasaidia mayatima. Kwa kweli tulifanikiwa kurudisha furaha ya mayatima. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alijalia kila mmoja alifurahia kwa nafasi yake. Mwenyezi Mungu awape kheri nyote mliotabaruku, na inshallah atawalipa kwa mafungu ambao mliyatoa. Ninaamini kwamba hamkutoa kwa sababu mnazo sana, lakini mlifanya kwa sababu mliona ni wajibu wenu. Mapenzi mlionayo makubwa, Mungu atawapa mapenzi zaidi ya hayo. Mtapendwa nyinyi, mtapendeza na mtapenda katika kila jambo lilokuwa la kheri. Lakini pia kwa wale ambao kwamba walisaidia kwa namna moja au nyingine kuwalisha walimu wa madaris, kuwapa futari na idi na iftari zao zakatul fitri, wallahi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi sana. Kama mnavyoona hapo, zipicha nyingi zimepigwa tukiwa katika matukio hayo ya kugawa iftari kwa ajili ya walimu wa madaris. Kwa mlichokifanya tumetekeleza, na Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa kila aliyechangia na kufanya chochote, Mungu atawalipa. Lakini milango bado iko wazi, kwa sababu mwezi 29 bado tunahitaji sadaka nyingine kwa ajili ya kusaidia hawa mayatima ambao tutawapa zakatul fitri na watu wasiojiweza. Kwa hivyo kama ulikuwa hujachangia mwanzo, milango bado iko wazi ndugu yangu. Wale ambao kwamba wanatamani kuchangia, namba za kuweza kutabaruku ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tuma amana yako humo, mwekezee, jiwekezee kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufanyia la kwako. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut, toeni kabla mmoja wenu haujamfika umauti. Lakini kwa wale wa Kenya ambao wanataka na wao kutabaruku, Kenya utatumia namba 0757 32 90 20, yani 0757 32 90 20. Tuma amana yako huko na Mwenyezi Mungu inshallah atakuonyesha makubwa ambayo umeyafanya. Shime alaikum, tuwasaidie, sio kuwasaidia, tuwafanyie hawa mayatima ili Mwenyezi Mungu akatufanyie na sisi ya kwetu. Mwezi 29 ndio hitimisho na ndio dua yetu tutaifanya hapo kwa sasa, na tusonge mbele. Katika kusonga mbele, kabla hatujasonga mbele, tuangalie kwanza pale tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo ABALQAASIM alipofika polisi akamkuta mke wake ameshatangulia, yuko pamoja na afande mmoja wa kike anaitwa Messi. ABALQAASIM anaingia tu, Messi akasema, mzee muuaji, karibu. ABALQAASIM akasema, mbona sielewi? Afande Messi akasema, si ndio huyu? Akimuuliza mke wa ABALQAASIM. Mke wa ABALQAASIM akawa amenyama, akasema ndio. ABALQAASIM akauliza, kuna nini afande? Yule askari akasema, umefunguliwa kesi ya shambulio la kujaribu kuua, ulitaka kumuua mke wako. Sasa na tusonge mbele. ABALQAASIM alibaki mdomo wazi kwa maelezo yale ya askari. ABALQAASIM alimtazama mke wake na kumuuliza, mke wangu, hivi ni kweli umekuja kusema hivyo kuwa mimi nilitaka kukuua? Mke wa ABALQAASIM alinyamaza kimya, hakujibu chochote. Afande Messi akaendelea kusema, kwa hiyo hapo ulipo uko chini ya ulinzi.
Unatakiwa uvue mkanda wako na viatu vyako kwa ajili ya kuingia selo, na kesho utapelekwa mahakamani. Muda wote huo mke wa Abalqasim alionekana akiwa amekasirika sana, yani kwa jambo lile ni kama amelifurahia. Abalqasim machozi yakaanza kumtoka akifikiria namna yeye anavyojitahidi kumlinda mkewe asidhuriwe wala asidhurike. Lakini yeye mke wake hakujali hilo, amempiga visu na pia anataka kumfunga. Alilia sana kwa uchungu, akaanza kuvua mkanda huku akimwambia mke wake kuwa, mke wangu, yote ulionifanyia hukutosheka, umeamua kuja kunibadilishia kibao, umeamua kuja kunibadilishia kibao huku. Abalqasim alimsogelea yule askari na kumwambia, afande, hebu niangalie mimi nilivyo, kisha mtazame yeye, halafu unambie nani aliyetaka kumuua mwenzie. Afande akamuuliza, wewe ukoje? Abalqasim akasema, nimetoka hospitali hapa kushonwa, amenijeruhi huyo mwanamke, nashangaa sasa naambiwa mimi ndiye niliyetaka kumuua. Askari akasema, ndiyo kweli amekujeruhi, lakini alifanya hivyo akiwa katika hali ya kujitetea. Baada ya wewe kushindwa kufanya ulichodhamiria, ndiye amekutokea hayo. Abalqasim akasema, subhanallah. Kwa hiyo afande, unaamini kuwa mimi nilishindwa nguvu na yeye ndio maana akanijeruhi? Hilo jambo unaliamini kabisa? Afande akamwambia, usinipotezee muda, vua mkanda, njoo hapa. Wakati anajiandaa kuingia ndani, mara akatokea afande mmoja anaitwa Ima, akasema, Abalqasim, vipi, umesharudi hospitali? Abalqasim akasema ndiyo. Yule afande akamwambia, mbona uko hapo unafanya nini? Afande Messi akadakia kwa kusema, afande, huyu jamaa alitaka kumuua mkewe, bahati nzuri amekuja mwenyewe, kwa hiyo nataka kumtia sero. Afande Ima akasema, hapana, huyo alikuwa hapa muda mrefu sana, tulishaanza kuchukua maelezo yake, tulisitisha kwa kuwa alienda kutibiwa. Hapa nilikuwa namsubiri yeye aje nimalize faili lake kisha niondoke, na hivi tunavyokwambia arabi yake hii hapa. Kama huyo mwanamke kakwambia alitaka kuuliwa, basi amekuja kuwahi tu kutoa maelezo ili ambadilishie mwenzie kibao, lakini hata hivyo amechelewa, maana huyu yeye ana arabii, kawahi kufika hapa na kashatoa maelezo. Kwa hiyo arabii yake hii hapa. Unachotaka kukifanya afande sio sahihi. Afande Messi akasema, sikujua kama huyu alitangulia kutoa maelezo na kama anayo arabii. Je, mhalifu wako atakuwa ndio huyu? Afande Messi anamuuliza yule askari mpelelezi aliyeshika faili ya Abalqasim. Yule askari akamwambia, sasa unadhani atakuwa nani? Ni huyo huyo tu, yaani watu wengine wa ajabu sana. Kwa hiyo huyo mwanamke kaja kubadilisha kibao, sio? Yaani hatari. Pale pale Messi akasema, yaani wewe ulitaka mimi nimfunge mtu aliyekosewa, sasa ngoja. Messi akasema, naomba hiyo arabi. Alipoishika akaitazama, kisha akamgeukia mke wa Abalqasim akamwambia, haya, kama una mabangili vua, kama una herini na viatu vua, na vitu mfano hivyo vua mwilini, weka hapa, kisha andikisha vitu vyako na utaenda sero, utakwenda mahabusu. Mke wa Abalqasim aliinuka akatoa kila alichoambiwa bila kutia neno. Mama wa mke wa Abalqasim ambaye alikuweko pale pembeni akawa anaongea ongea ovyo kuwaambia askari. Yule afande Messi akasema, mama, na wewe tunakustahi kwa sababu ya utu uzima wako, ila ukiendelea na maneno yako utalala na mwanao. Lakini kitendo cha Bi Leila kuingizwa mahabusu Abalqasim kilimuumiza sana. Hakuwa na namna, alimtazama kwa huruma kisha akasema, afande, kwani kuna ulazima wa yeye kukaa ndani muda huu? Si tunaweza tukazungumza tu wenyewe tukamalizana? Yule afande Messi akasema, hii ni kazi ya polisi, wewe ndiyo kwanza umetoka hospitali, hatuna uhakika na hali yako. Endapo ukapata mtihani wa kufa huko na huyu tumemwachia na ndugu zako akija hapa tutafanyaje? Kwa hiyo tunamuweka hapa kwanza kwa ajili ya usalama wako, lakini pia huwezi jua kama tukimwacha akisema aje akumalizie tutamlaumu nani? Kwa hiyo hii ni lazima. Abalqasim akasema, je, siwezi kumchukulia dhamana atoke muda wote muda huu? Wakati wanazungumza hayo yote, mke wa Abalqasim tayari yumo mahabusu, lakini anayasikia yote waliokuwa wakiyazungumza na askari, na mama wa mke wa Abalqasim pia anasikia. Afande Messi akasema, we bwana we, usituletee habari ya mahaba hapa. Mahaba yenu pelekeni huko, na hii kesi si yako tena.
Hii ni kesi ya jamhuri, kwa hiyo ni lazima awajibishwe. Wewe nenda kesho asubuhi uje kwa ajili ya kukamilisha maelezo, kisha tutawapeleka mahakamani. Tuachane na huku, tuangalie kidogo upande wa kina Nahiri nako mambo yanavyoendelea. Kindiasi na timu yake wamefika kwa ajili ya kuomba kuongea na Nahir na Ozi. Walipoomba wapewe fursa hiyo, Malkia Nguva aligoma na kusema hakuna yeyote kupewa ruhusa ya kuongea na yeyote kati yao mpaka hukumu yao itakapotoka. Kindiasi akasema, bas nataka kuonana na Malkia Nguva. Alipopeleka ombi hilo, Nguva pia aligoma. Maimuna akauliza, kwani huyo Nguva hapa anaitwa nani? Mzee Kaisi akasema ni Shawaria. Maimuna akasema, huyo namfahamu na nina hakika atanielewa, subiri nimuombe mimi kwa jina langu. Wakamuuliza kina Kindiasi, unamfahamu vipi? Mzee Kaisi akasema, Nguva ni jeuri sana na ni kiburi. Unamfahamu vipi? Hebu tuambie ili nikwambie kama anaweza kusikiza au la. Maimuna akasema, kuna safari moja nilimkuta amebanwa, anataka kumwadhibu, alikuwa ameshikwa na majini fulani, nilimuokoa. Baada ya kumuokoa akaniahidi kwamba mimi ni rafiki yake na popote tutakapokuwa tutashirikiana. Naamini anaweza akanikumbuka na akafanya jambo. Ndipo Maimuna akapiga makofi mara tatu, kisha akapiga na kipyenga fulani, ambapo yule Shawaria akasikia. Kama sekunde kadhaa hivi, ghafla Malkia Nguva Shawaria alifika kama umeme mahala pale walipokuwepo. Akasema, ni wewe? Ile ishara aliyoitoa Maimuna ndo ishara ambayo aliitoa siku ambayo alimkuta huyu Nguva yupo katika mtihani akamuokoa. Kwa hivyo Nguva ile ishara anaijua. Akamuuliza, ni wewe? Maimuna akamwambia, ndiyo, ni mimi. Kwa nini unatukatalia kuwahoji hawa viumbe? Nguva Shawaria akasema, sikujua kama uko hapa, mimi sitaki wahojiwe, maana nahisi kila jini humu anahusika na matukio yao. Hawa kuna mpango wa kuwatorosha, simwamini hata mmoja. Siwezi rudia uzembe uliofanywa awali chini ya mzee Kais, lakini kwa kuwa wewe ndiye uliotaka kuhojiana nao, basi sina namna, nitakuruhusu kuwahoji. Ndipo akapelekwa mpaka alipo Nahir. Kwanza wakaanza kumhoji Nahir. Kindiasi alipofika karibu na Nahir akasema, haya Nahir, tuambie kulikoni? Nahiri akasema, Artham ni mpuuzi sana, kwanza yuko wapi? Maimuna akasema, Artham ameenda duniani, tumemtuma kwa dharura tu. Nahiri akasema, naomba mniambie ukweli, Yusufu na Malilo wako hai au wameshafariki? Wakatazamana kisha wakamwambia, wapo hai. Mzee Kaisi naye akastuka kwa jawabu lile. Nahiri akawauliza, wako wapi kwa sasa? Kindiasi akasema, Nahir, ni sisi ndio tuliotaka kukuhoji na wala si wewe. Hivyo basi jibu maswali yetu na hatujaja hapa kujibu maswali yako. Maimuna akamjibu akasema, Yusufu na Malilo tumewarudisha duniani, tumempa Artham awapeleke. Nahiri akasema, mmeshaharibu tena si kidogo. Maimuna akasema, kwa nini? Nahiri akasema, ni hivi, siku ile tulipokuwa tunapanga namna ya kumtorosha Ozi ili nikamuue, baadaye Artham aliwasiliana na mimi kwa faragha na kunipa mbinu ya kumtorosha na kunieleza nimpeleke sehemu nyingine isiyokuwa ile tuliyokubaliana. Nilifanikiwa kumtoa Ozi hapa, lakini tulipofika eneo la tukio, Artham akasema hakuja kunisaidia bali kaja kuniua. Tena sio peke yangu, akasema anataka kutuua wote. Sababu anasema anataka kulipa kisasi cha mimi nilivyotoa oda kuwa mkuu wa kiruhani au wawe, kwa kuwa alishirikiana na Ozi kwenye ule mpango wa vita. Lakini pia kumbe yeye alikuwa anamtaka Malilo, kwa sababu hiyo akasema inabidi na Ozi naye auawe ili asisumbuliwe baadaye, na tayari alishakuwa na askari wa kutosha kwa ajili ya kufanya mauaji hayo. Ndipo alipoamrisha askari wake watuue, lakini kabla hawajafanya hivyo, ghafla likatokea jeshi kubwa kutoka huku likiongozwa na mzee Kaisi, likatandaza giza kubwa, na hatimaye ndio tukaokolewa na askari wa Artham. Kwa kuwa walileta ukaidi, wote waliuawa pale pale. Kindiasi akasema, kama ni hivyo basi hawa ngurumbili bado wapo hatarini zaidi. Maimuna akasema, naomba tukamuhoji na Ozi kwanza. Walipofika kwa Ozi wakamuuliza, ulipanga saa ngapi mpango wa kumuua Nahir?
Ozi akasema, ni yeye Artham ndiye aliyenitafuta kwa kuniletea ujumbe maalum ulioletwa kwangu na Samaira kuwa nitatoroshwa na Nahir, lakini lengo sio Nahir, kwa kuwa Nahir alimuua baba yake, lakini pia alidai atanisaidia mimi kumpata Yusuf na kisha yeye atakuwa na Malilo. Hivyo mimi nitabaki na Yusuf na ndio ndoto yangu, na yeye atabaki na Malilo ambaye pia na yeye ilikuwa ni ndoto yake. Hivyo nikija kutoroshwa nisikatae, huo mpango utanisaidia. Pale pale mzee Kaisi akasema, Allah, aliyekupa taarifa ni Samaira. Unamaanisha Samaira naye anaujua huu mpango wa wewe kutoroshwa? Ozi akasema, haswa, lakini Nahir alikuwa anajua Samaira anamsaidia yeye, lakini wakati huo na mimi najua Samaira ananisaidia mimi. Mzee Kaisi akasema, ujinga huu. Pale pale akaita, Zafur, uko wapi? Haraka kamchukue Samaira. Ozi akasema, tulia we mzee, na huyo Zafur pia ni muhusika katika mpango huu. Wote wakatiwa mbaroni. Ozi akasema, kwa hiyo mpaka anatoka hapa, namna ya kutoka, njia tulizopita ziliandaliwa na Nahir mwenyewe. Tupofika eneo la tukio, ndio Artham akatugeuka sote, na ndio tuko hapa muda huu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akina Maimuna walianza kudiskasi nini cha kufanya. Malkia Nguvu akasema, haya, mmeona upuuzi wao sasa. Kwa hiyo hatuna njia ya kufanya zaidi ya kuwapa adhabu kali, ikiwemo kuwaua. Ni kuuawa tu, hakuna njia nyingine. Ozi akasema, nina wazo kama mtajali. Kwanza mumtafute Artham, mukawaokoe hao nguru mbili, kisha ndo mpitishe hukumu yetu. Mkituua sasa hivi mtashindwa kupata ushahidi wa upande wa pili, maana si ndo tunatakiwa tusimame kizimbani tushuhudie kwa kitendo alichokifanya Artham kwamba sio kizuri. Mkituua, Artham ana uwezo wa kugeuka na mtashindwa katika hii kesi. Ni ushauri wangu tu kwamba kwanza atafutwe Artham. Mtakapochukua hatua ndipo mtakapochukua hatua vizuri. Kama wazo lile walilielewa vile, wakaamua kuondoka wakimwacha Ozi akiwa yuko pale korokoroni, na wao wakarudi kudiskasi zaidi. Kwa upande wa Artham, akiwa sambamba na akina Yusuf, alikuwa anajilaumu sana kwa yale anayoyafanya. Muda wote alikuwa ni mwenye mawazo tu, lakini aliwapa huduma nzuri sana akina Yusuf na Malilo, chakula, malazi na heshima kubwa, huku akiwaambia, ninyi ni rafiki zangu, nitakuwa nanyi siku zote. Nimefanya makosa makubwa kuwafanyia hiki kitendo, najuta, ila nitafanya mpango, mutarudi tu duniani. Tatizo kwa sasa naonekana ni muhalifu kila idara, lazima niwe makini, vinginevyo nitauawa. Majini na wajua, Kindia sinamjua, pia Maimuna namfahamu, wataniua tu. Lakini maisha aliyokuwa akiishi Artham na akina Yusuf yalikuwa ni maisha poa sana, kiasi ambacho aliwafundisha vitu vingi sana. Aliwaambia mambo mengi, maisha yakawa mazuri, mpaka wakawa kama wanajisahau fulani hivi kina Yusuf na Malilo. Akawa anawaambia maisha ya majini wanavyoishi, vituko vyao na njia mbalimbali za kuwadhibiti. Ila wakimwambia awapeleke duniani, hapo ndipo Artham anapokuwa mkali kidogo. Lakini na wao waliridhika tu, maana hawakuwa na shida nyingi. Kuna baadhi ya majini walikuwa wakiwafanyia uhuni wao akina Yusuf. Baadhi ya majini wahuni walikuwa wanakuja kulala nao kimapenzi, wakiamka asubuhi wanajikuta washachafua. Kumbuka kule walipo ni sehemu za majini wa kihuni, hasa wanaoishi kule ni majini wahuni sana. Kwa hivyo walikuwa wakiwafanyia uhuni wao. Wakiamka asubuhi wanajikuta washachafua. Kumbuka kule walipo ni sehemu ya majini wahuni mno, hivyo ule uhuni wa kijini hasa waliuona kule. Walikuwa wanamuuliza maswali mbalimbali Artham, na alikuwa akiwajibu bila khiana. Aliwaambia kuwa Artham alikuwa anawapa mafunzo akiwaambia, wakati mwingine huko duniani kwenu mnaweza mkamwona mtu anakuwa mlevi kupindukia, anakuwa mzinzi kupindukia, au anakuwa muongo kiasi ambacho mpaka mnakereka. Kumbe msaada wa kuyafanya hayo yote hupata kwenye kupitia majini haya. Majini ya huku ndiyo yenye tabia ya kuwafanya wanadamu hivyo, na yakiingia katika miili ya wanadamu hujibadilisha hadi majina yanapokuwa duniani na kujipa majina makubwa makubwa, mara ruhani, mara sultani.
Na majina mengine mfano wa hayo. Kumbe mara nyingine ni wahuni tu kutoka huku. Wakacheka sana Yusufu na Malilo. Kisha Malilo akamuuliza akasema, na kwanza wanapata wapi ujasiri wa kuingia katika mwili wa kiumbe mwenzao? Artham akasema, majini tumepewa uwezo wa kuingia kwenye mishipa yenu ya damu na tuna uwezo wa kufanya tutakacho. Jini ana uwezo kuingia mwilini kwa mwanadamu akajigeuza kama bakteria au virusi fulani. Hapo mwanadamu anaweza akapata maradhi mabaya sana. Na mara nyingi jini akitaka kujigeuza kuwa kirusi huingia katika mwili wa mwanadamu kwa njia ya hewa. Ndiyo maana inashauriwa ukipiga miayo uzibe mdomo au uweke kitu mdomoni na puani, kwa kuwa virusi wale wanakuwa na tabia ya kueleaelea angani au kukaa kwenye miti au kukaa katika vitu vilivyotulia. Ukiwa unapiga miayo mdomo uko wazi, ni rahisi kuingia. Yaani vile miayo ni kama smaku inayomvuta yule jini akaweza kuingia kama kirusi mwilini mwako. Na wanaweza chagua sehemu yoyote ya kukaa wanapoingia mwilini. Na wanaweza kutoka kwa huyu na wakaingia kwa huyu, yaani wakawa wenyewe kwa wenyewe, wanatoka kwa huyu wanaingia kwa huyu. Mara nyingine wanakaa katika mwili wa mtu mpaka wakishamsababishia mauti, wanahama wanaingia kwa mtu mwingine, na humvamia kwa fujo sana na kuwaletea maradhi makubwa. Na hawa majini wa huku ndo wanatumika kama askari wa kihuni. Yaani majini wanapotaka kutawala kitu, mfano majini wanataka kwenda kuchukua mifugo kwa wingi, majini wanataka kwenda kuchukua mazao duniani kwa wingi, watuma hawa wakaja kwa njia ya kama bakteria ama kama virus, wakawaingia watu kwa wingi, na hapo huwamaliza watu fulani au kuwaimaliza mifugo kwa wingi sana wakinapoingia mwilini. Hivyo huwa inatokea kipindi fulani wanyama wanakuwa wanakufa sana. Yaani mtaani kwenu mnaweza mkakuta wanyama wanakufa sana, au katika eneo fulani unakuta miti inanyauka sana, mazao yanakufa sana. Mara nyingine ni majini kutoka huku heliyu huvamia duniani na kuleta maafa, huingia hata kwa wanadamu na kuleta maradhi mabaya, na hapo watu watakufa sana kwa njia ya maradhi ya kuambukiza. Lakini ukweli si kuambukiza, huingia tu hawa majini kwenye miili ya viumbe na huleta madhara. Huweza kuingia hata katika miti na yenyewe ikawa inaanguka ovyo au kunyauka ovyo. Hawa ndio majini wanaoleta madhara kwa wanadamu. Kwa maelezo haya, mimi binafsi nahisi kama vile huyu Artham alikuwa anazungumzia kitu fulani kinachoendelea sasa, lakini tuachane na haya kwa sababu alishapita na yametokea siku nyingi sana kabla ya maradhi yenyewe. Wakati wanaendelea na stori za hapa na pale ambapo zilionekana na natija kubwa kwa kina Yusuf, ndipo Malilo akasema, naunga mkono maelezo yako. Nakumbuka hata siku moja kule duniani nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye anaijua jua dini kiasi. Aliwahi kuniambia kuwa mtu akienda miayo anatakiwa azibe mdomo kwa mkono, kwani kwa kufanya hivyo atakuwa amezuia shetani asiingie mwilini mwake. Kumbe sasa nimepata jawabu, sio shetani, bali vinakuwa ni vijidudu ambavyo vinajigeuza kama vishetani, vinaingia katika miili ya wanadamu na kuweza kuleta matatizo makubwa sana. Hapo Artham baada ya mazungumzo hayo akasema, jamani, kuna kitu nafikiria. Kitu gani? Akawaambia, nimepata wazo. Wazo gani alilolipata? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika simu yako na katika chaneli yako, muda huu nitakuunganishia ili uweze kujua nini kinachoendelea baada ya hayo yote. Lakini kabla sijaunganisha, nitumie fursa hii kukuomba wewe ambao unasikiliza na kufuatilia tu bila kusubscribe, tafadhali subscribe sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nashukuru sana kwa kufanya hivyo. Lakini pia nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru wote ambao kwamba mmechangia kwa namna moja au nyingine. Sikustahili kuwashukuru kwa sababu mmelifanya jambo la wajibu wenu, lakini mapenzi mlioyaonyesha dhidi ya ABALQAASIM Online TV pamoja na ABALQAASIM Dua Center, mapenzi mlioyaonyesha dhidi ya watoto yatima pamoja na walimu wa madarisi, Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni katika kila jambo mnalolihitajia. Watoto yatima pamoja na walimu wa madaris walifurahika sana, lakini bado mpango wetu unaendelea. Mwezi 29 ndio tutakuwa tunahitimisha na ndio tutafanya dua yetu kubwa ambayo tumeikusudia. Kwa hivyo niwaombe nyinyi ambao bado hamjachangia ama ulichangia unatamani kurudia tena, wallahi kuna watu wamerudia tena kuweza kuchangia. Changia tuwafurahishe hawa, tuwaweke sawa katika mambo yao. Kama unahitaji kuchangia, namba ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukachangia mchango wako hapo, ukatoa sadaka yako. Lakini kama uko Dubai, uko Ulaya, uko Omani, uko wapi, tumia namba hizo. Lakini wale waliokuweko Kenya utatumia namba hii 0759 28 0757 samani 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Tafadhali, hiyo ni namba ya Wakenya na hiyo namba iko Tanzania, lakini wewe utatuma tu kama unamtumia mtu aliyekuwa hapo hapo Kenya, wala uingizi code number wala ufanye chochote. Wewe tuma tu na hiyo namba itaingiza pesa huku, na inshallah utajibiwa kwamba imepokelewa na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kila aliyelipamba jambo hili la Mwenyezi Mungu, kuwapamba hawa mayatima, kuwapamba walimu wa madaris wakajisikia furaha, basi tunaomba Allah na yeye ampambe katika mambo yake kama namna ulivyolipamba jambo hili la mayatima. Mwenyezi Mungu atawapa kila la kheri. Na mlichokitoa wallahi ndugu zangu hamjapoteza. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mauti, Mungu anasema toweni kabla haujakufikieni mauti, asije akasema mmoja wenu laula akhartani ila ajalin qarib. Kuna watu sasa hivi wapo makaburini, lau wakiambiwa mnatamani kurudi mfanye nini, wallahi watasema tunatamani turudi tukatoe sadaka ambazo AbalQasim alisema tuwape mayatima, tukatoe sadaka ambazo AbalQasim alisema tukawape walimu wa madaris. Kwa nini mnatamani hivyo? Kwa sababu tupate kuwa watu wema na tupate kusamehewa. Wameona faida ya kutoa. Kwa hivyo na wewe usiangalie nani wala nani, na usiangalie ulicho nacho. Wewe toa 1000, 2000, 5000, 100, wewe ulicho nacho wewe kitoe, kwa sababu hicho ni kikubwa na hakipotei, utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa ni ukweli na uhakika, tunachokifanya tunawaonyesha wazi wazi. Asanteni wote ambao mmechangia. Kwa sasa niwakumbushe wale ambao kwamba wanahitaji hizi dawa. Kuna dawa miti saba, kuna dawa Khaizarani, kuna dawa Annabati Munawara na kuna dawa inaitwa Nguvu za Asili na Churopawa, yani Quwwatul Asli. Dawa hii sasa hivi tumezishusha bei kidogo. Tumefanya ni promotion ya mwezi wa Ramadhani na bado tunaendelea na promotion. Kila dawa ni shilingi 10,000. Ikiisha Ramadhani dawa zitarudi katika bei yake ya kawaida ambayo ni shilingi 20,000. Kwa wale wasiojua miti saba ni dawa ambayo ukiitumia kama una sihiri ndani ya tumbo lako, uliwahi kuota unakula vitu usingizini ama unasikia maumivu makali unapokwenda kwenye ada ama ladha katika tendo la ndoa imepotea, basi ukiitumia hii miti saba mujarrab itaweza kurudishia hivyo vitu na utakaa sawa sawa kwa mapenzi ya Allah. Unaumwa kifua, unaumwa vitu kama hivyo ndani, damu haitembei vizuri, basi tumia hiyo, Mungu atakujalia kila kitu kitakaa sawa. Lakini Annabatil Munawwara ni dawa ambayo itakusafisha mwili wako na nyota yako, utakuja kuonekana una shine. Kuna watu leo miili yao imekuwa wanachokisema hakieleweki, wanapokwenda hawajibii chochote. Kwa nini? Kwa sababu miili yao imejawa nuksi katika maeneo yao. Basi ukitumia Annabatil Munawwara, Mungu atakujalia utashine na mambo yatakuwa mazuri. Lakini Annabatil Munawwara pia inatumika kuondoa maradhi ya maumivu ya viungo kama vile mgongo, kiuno, miguu, ganzi, jino linauma. Basi ukitumia hii Mungu atakujalia hayo maumivu yatakuwa yamepona kabisa. Lakini Khaizarani ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kusafisha maeneo, yani vile kama nyumba yako ina shida, kuna majini yamekaa muda mrefu, kuna manuksi, magomvi ya mwelewani, ukiichoma hii Khaizarani Mungu atakuondoshea hayo. Lakini kwenye biashara yako kuna majini, chuma ulete yale na vitu kama hivyo, basi ukichoma hiyo Mungu atakuondoshea. Lakini kuna dawa inaitwa Quwwatul Asli, nguvu za asili, natural power. Dawa hii itakurudishia nguvu yako uliyozaliwa nayo ya asili ambayo ilikuwa inatenda mambo bila wewe mwenyewe kutaka na yakatokea. Basi ndivyo dawa hii utakapoitumia. Lakini ziko za aina tatu.
Kuna dawa ya kupaka, kuna dawa ya kunywa, kuna dawa ya kukoga. Hii moja Quwwatul Asili imegawanyika sehemu tatu, lakini kila moja ni shilingi 10,000. Unaweza kuchukua ile ambayo kwamba wewe utaona inakufaa. Kwa wale wanaohitaji dawa, namba za kupiga za kuwasiliana. Kwa wanaohitaji dawa, namba za kuwasiliana na hizi, sikiliza hizi namba. Ukipiga zile namba nyingine za 0713205010 na hizi nyingine zitakuwa haziwezi kukusaidia sana, kwa sababu sio namba ambazo zinaweza zikakupatia dawa. Namba za dawa ni hizi hapa ambazo nakutajia hivi sasa. Ukipiga hizi basi hapo ndo utapewa majibu yote na dawa utatumiwa. Na kama unataka kuagizia ufikishiwe ulipo, basi we piga namba hizi, utafikishiwa mpaka ulipo, iwe ndani ya Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam. Tunasema sasa hivi kipindi cha stay safe, watu wanatakiwa wakae majumbani. Sasa mwingine hawezi kutoka hata Buguruni kuja Mbagala ama kuja Kigamboni, basi piga namba hizi utaweza kupatiwa bila wasiwasi wote. Namba ya kwanza ni 0679 53 23 97. Waweza kupiga hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam. Namba nyingine 0712 440 900. Namba nyingine 0687 20 50 10. Hizi namba tatu kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoani na nje ya nchi. 0679 53 23 97, 0712 440 900, 0687 20 50 10. Hizo ni namba za Dar es Salaam. Ukipiga basi utapatiwa dawa. Kama upo Kigamboni tu unataka dawa kwa Kigamboni tu, piga 0687 20 50 10. Wewe unataka kufuata dawa Kigamboni ama dawa wako unataka upatiwe ukiwa Kigamboni, piga namba hiyo. Nje ya hapo piga hizo nyingine. Kwa Wazanzibar, uko Unguja, mahala popote ndani ya Unguja, Unguja na Pemba, piga namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Hao ni kwa wakazi wa Zanzibar peke yake. Shina alaikum. Michango ya mayatima bado inaendelea, sadaka zenu, lakini pia mnaotaka dawa mtatumia namba hizo kwa sasa, na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tukaangalia kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo wakati wanaendelea na stori za hapa na pale akina Malilo, Yusuf na Artham zilionekana na natija kubwa kwa akina Yusuf. Ndipo Malilo akasema, naunga mkono maelezo yako. Nakumbuka hata siku moja kule duniani nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye anajua jua dini kiasi. Aliwahi kunambia kuwa mtu akienda miayo anatakiwa azibe mdomo kwa mkono, kwani kwa kufanya hivyo atakuwa amezuia shetani asiingie mwilini mwake. Sasa nimegundua kumbe ni kuzuia hawa virusi wasiweze kuingia katika mwili wako. Pale pale Artham akasema, nimepata wazo. Wakamuuliza, ni wazo gani hilo? Sasa na tusonge mbele. Artham aliposema sasa nimepata wazo, Malilo na Yusuf wakatamani kujua ni wazo gani alilolipata. Artham akasema, ukweli ni kwamba nataka kujisalimisha kwa akina Kindiasi, japo nina wasiwasi sana na hiki ambacho nataka kukifanya, lakini ni bora nijisalimishe tu. Yusuf akamwambia, unajisalimisha? Yusuf akamwambia, kwa nini ujisalimishe? Huoni kwamba hii ni hatari unaoifanya? Kisha akaendelea kusema Yusuf, kipindi kichache nilipokuwa nawe nimegundua wewe ni mwema sana. Artham akamwambia, inawezekana, ila tuna mapungufu sana sie, hasa kwa wanadamu. Jini anaweza kufanya chochote kwa ajili ya mwanadamu, ila kwa sasa siwezi ongea sana, acha nifanye utaratibu wa kujisalimisha kwao. Malilo akamwambia, kwa mwangalifu wasije wakakuua, we hustahili kufa na sisi tutakutetea. Artham aliingia kwenye chumba maalum akajifungia, aliandika ujumbe kisha akautuma kwa kina Kindiasi. Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: naomba tukutane kwenye wadi la kasri, uje peke yako na usimwambie yoyote kama nimeandika ujumbe huu kwako. Saa 3 Jumatano asubuhi huo umeshafika. Nikukabidhi akina Yusuf na niweze kukiri makosa yangu mbele yako. Nitakuwa tayari kwa hukumu yoyote utakaonipatia mzee wangu. Binti yako nimekuwa mkosefu, nakiri kwako. Naomba ufike bila kukosa, Uje peke yako, usije ukatafuta madhara mengine kwangu. Asante, ni binti yako Artham. Kindiasi alipokea ule ujumbe, alijiuliza sana kuwa niwaambie wenzangu au nifanye siri, lakini kilichomtisha hakujua dhamira ya kweli ya Artham, maana majini wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Hivyo Kindiasi aliamua kuwaeleza wenzie kuhusu ujumbe wa Artham. Ndipo Maimuna akasema, nashauri usiende mwenyewe, twende tukusindikize, tena tuchukue majeshi ya kutosha, ila wanajeshi wetu watajificha, hawataonekana, na badala yake wewe utajitokeza, ila wanajeshi watajiandaa kwa silaha, yaani akijaribu kufanya chochote tutamwagia silaha zetu. Nadhani hii itakuwa njia nzuri ya kujisaidia, maana Artham pia tunamjua, kama aliweza kumgeuka Nahiri, hatuwezi jua hiki anachotaka kufanya ni kitu gani. Pengine na yeye kashakuwa na tamaa ya utawala, anataka kuue ili baadaye ajitangaze yeye kuwa ndiyo mtawala. Kindiasi alikubali wazo la Maimuna, akamwambia, lakini hamtaruhusiwa kufanya chochote mpaka nitakapotoa amri ya kufanya hivyo. Wakakubaliana na wakajiandaa kwenda kuonana na Artham sehemu waliohitajika. Tuache huku tuangalie kidogo kwa kina Rashidi nako mambo yanakwendaje. Hatujamsoma Rashidi kwa muda mrefu sana. Maisha ya Rashidi yalizidi kuwa mabaya. Rashidi haoni wala hajui chochote kinachoendelea. Watu walikuwa wanamuona kama mtu aliyeishiwa kabisa. Ndoto alizokuwa akiota ni yeye kuwa yupo na watoto wake. Alitamani hata kuonana na mke wake, lakini atafikaje? Na mbaya zaidi, hajui kama mke wake amefariki. Maisha kila siku afadhali ya jana. Kuna watu ambao walikuwa wanajua kuwa Rashidi haoni, wakatokea vijana matapeli wa mjini wakainadisha nyumba yake bila yeye mwenyewe kujua. Walitengeneza document na nyaraka feki, nyumba ikauzwa. Siku wale watu wanakabidhiwa ile nyumba, Wanyamwezi walikuwa wanaishi mle. Walimpa taarifa Rashidi kuwa wao wanaondoka. Alipouliza kwa nini mnaondoka, wakamwambia si mmeamua kuuza nyumba yenu? Rashidi alishtushwa sana na taarifa ile, akasema hatujauza nyumba sie, na mimi ndiye mmiliki wa hapa. Wale Wanyamwezi wakamwambia basi walikuja watu ambao walikuwa wanasema ni ndugu zako, tulijua mmeshirikiana. Rashidi akawauliza, mnawajua hao watu? Wale Wanyamwezi wakasema hapana, wao ni ndugu zako toka mkoani, wamekuja kuuza nyumba ili wakuchukue wewe mwende nyumbani mkoani. Hivi tunavyosema tayari wameshachukua pesa, kama huwajui basi wameshakutapeli. Rashidi alilia sana. Baada ya siku tatu walikuja wale watu walionunua hiyo nyumba, walimkuta Rashidi yupo tu, hana mbele wala nyuma. Walimwambia aondoke, lakini aligoma. Waliripoti serikali za mitaa, mwenyekiti na mtendaji walilazimika kumtoa Rashidi kwa nguvu bila ya kumsikiliza. Walichosisitiza, waliwaambia tu wale watu kuwa wampe pesa za kupanga chumba. Hatimaye walimtafutia chumba sio mbali na maeneo aliyokuwa akiishi. Kwa kuwa maisha yake hakuwa na wa kumsaidia, Rashidi akawa anatoka asubuhi anakwenda barabarani kuombaomba kama wafanyavyo walemavu wengine au vipofu wengine. Akirudi anaingia ndani akiwa labda akanunua maandazi au chochote anakula. Rashidi alijilaumu sana kwa nini aliamua kuwa karibu na majini. Hakuna aliyekuwa anajua undani wa ulemavu wake wa macho yake wala maisha yake halisi. Watu walikuwa wanamchukulia poa tu, lakini hawamjui amepataje upofu ule. Upande wa watu waliosababisha mambo yake, na maanisha upande wa kina Mzee Juma na Adui Chongo, hali nako si shwari. Adui Chongo anazidiwa kila mara, ameisha sana, anakonda, anakuwa kama aliyechanganyikiwa. Wakati mwingine mara kwa mara anapoteza fahamu. Mwisho wa siku hali ilikuwa mbaya, aliumwa mpaka akawa anaoza mwili mzima, anatoa maji na wadudu. Hakuwa na namna, alijaribu kujikaza, lakini bahati haikuwa yake. Hatimaye Adui Chongo alifariki dunia. Baada ya mazishi, Mzee Juma aliamua kurudi Bagamoyo nyumbani kwao kuendelea na mambo yake. Alijua kuwa mke wa Rashidi ameshakufa, ila alikuwa hajui Rashidi yuko wapi. Mzee Juma hakuacha kazi yake ya uchawi na sasa ana mikoba mara mbili zaidi kutoka kwa Adui Chongo. Muda ulipita, ndipo siku moja Mzee Juma alikwenda kwa nyumba ya Rashidi kwenda kumuulizia, akaikuta nyumba inajengwa, yani ile zamani imeangushwa inajengwa nyingine. Mzee Juma alishangaa sana, akasema huyu mtoto pesa anapata wapi?
Si tulijua tumemaliza. Ina maana huyu jini Shamim bado anamsaidia Rashid? Amepata wapi pesa ya kujenga nyumba hii? Sasa sitaki ajue kama mimi nipo hapa na hii nyumba hawezi kuimaliza. Tutaona tu, nitafanya kila inavyowezekana nyumba hii isijengwe. Maskini mzee Juma anajua anafanya vita na Rashid, kumbe sasa anaingia kwenye vita na watu wengine kabisa walionunua ile nyumba, nao ni Wapemba ndio walionunua ile nyumba. Usiku ulipofika, mzee Juma alikuja mpaka saiti pale nyumba inapojengwa. Kulikuwa na mlinzi analala pale. Mzee Juma akaanza kumtisha na kumpiga mikwaju. Asubuhi yule mlinzi aliwasimulia wale jamaa wa Kipemba ambao walinunua ile sehemu, wakasema itakuwa ndoto tu. Lakini kila siku yule mlinzi akawa anakula mikwaju. Mara mafundi wanaojenga pale wakawa kila siku wanapata ajali, mara leo huyu kaanguka kateguka kiuno, mara yule kavunjika mkono. Mbaya zaidi, wakati mwingine mafundi huwa wanaona tabu kuja kujenga, kwa hiyo mjengo ukawa unalala tu. Wenyewe pesa wanayo ya kujenga, lakini mjengo hauendelei. Wale walionunua pale wakaanza kutafuta njia za kujikwamua, wakawa wanapita sehemu mbalimbali za waganga, wanapewa matalasimu na vitu vya kufukia, lakini wapi, hali kila siku inazidi, pahala pamekuwa peusi tu, hapaendelezwi. Ndipo wakatokea baadhi ya majirani waliokuwa wanajua historia ya ile nyumba, wakawaambia wale Wapemba walionunua pale kuwa nyumba hii hamuwezi kuijenga kwa sababu kuna mtu alikuwa anaishi hapa ambaye ni kipofu, amefanywa dhulma. Ndugu zake walipouza hawakumpa kitu, na nyie mnamjua, ndiyo maana hali hii inakupateni. Hivyo mtafuteni huyo mtu mumuombe msamaha, na hapo mambo yenu yatakuwa yako sawa. Wale jamaa wa Kipemba hawakuwa na namna, walimtafuta Rashidi. Walipompata walimweleza kila kitu kinachoendelea. Rashidi naye hajui chochote, lakini alihisi hii inaweza kuwa njia pekee ya ukombozi wake. Akaona na yeye ajiongeze, atumie kujikomboa. Akawaambia, ni kweli hii nyumba marehemu babu yangu aliweka vitu vyake humu, akasema ni marufuku kuuzwa, lakini wale jamaa walikuja kuuza kwa dhulma. Sasa hapa kuna mtu mmoja tu, huyo ni kaka yangu. Tukimpata yeye, hii nyumba mutaijenga na mutafanya mambo yenu. Mkishindwa kumpata yeye, basi jukumu mtakalokuwa nalo aidha ni kunirudishia nyumba yangu au kukubali kupata hasara ya nyumba hii kuto kujengeka. Ila ukweli ni kwamba Rashidi hajui chochote kuhusu hilo. Wale Wapemba wakamuuliza, yuko wapi huyo kaka yako? Rashidi akawaambia, yupo Kigamboni, Dar es Salaam, kituo kinaitwa Makaburini Bwawani, mwisho wa bajaji. Ukifika hapo unamuulizia, ni mtu maarufu sana, mkifika mtampata, anaitwa Sheikh AbalQasim. Mwambieni ni mimi nimewaelekeza kwake, kisha jawabu atakalowapatia mtanambia. Kwa kuwa hali ilikuwa mbaya, wale Wapemba hawakufanya ajizi, waliamua kumtafuta AbalQasim. Lakini kwa upande wa AbalQasim hali si shwari sana, yupo kwenye maumivu makali mno baada ya mke wake kumpa majeraha kwa kumpiga visu. Lakini pia mke wake AbalQasim aliwekwa mahabusu. Siku iliyofuata asubuhi mapema, AbalQasim alikwenda polisi kwa ajili ya kumalizia maelezo na kufuatwa taratibu nyingine. Taarifa zilienea kwa ndugu, jamaa, marafiki na majirani wa AbalQasim kuwa AbalQasim amepata tatizo, na hata wale majirani waliodhani kuwa ni kweli AbalQasim amefumaniwa, sasa walipata ukweli halisi na kugundua kuwa kumbe yule mwanamke ndiye alikuwa mkorofi. Polisi palifurika watu, ukizingatia AbalQasim alikuwa kipenzi cha watu, lakini pia mke wake ni binti anayetoka kwenye familia ya watu maarufu. Jambo hilo liliwafanya wakuu wa polisi wa pale kituoni kushtushwa na kuitazama kesi hii kwa jicho lingine. Askari waliwaita AbalQasim na mke wake kwenye chumba maalum cha mahojiano, wakawaambia kabla kesi haijaenda mahakamani, mnaweza mkazungumza namna bora ya kuimaliza kifamilia. AbalQasim alisema, mimi sina tatizo lolote juu ya kesi hii. Hakuwa na tabu, ila aliyechafua aliyehewa ni ndugu mmoja wa mke wake AbalQasim, ambaye aliposema ndugu yangu, yule ndugu alisema hivi, ndugu yangu mimi Leila hana makosa, AbalQasim ndiyo ashutumiwe. Kwa nini alimuacha mke wake Zanzibar na yeye akaja Dar? Sasa mdogo wangu kapata wivu, alikuwa anatetea penzi lake, aliongea vile bila ya kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo akawa analazimisha. Kwa hiyo alilolifanya lile hakuwa na uhakika, akawa analazimisha aweze kutunza penzi lake. Sasa ndugu wa mke AbalQasim Akawa analazimisha ndugu yake aachiwe na wala asidhuriwe wala asifungwe wala asipelekwe mahakamani kwa kuwa Abalqasim ndiyo mkosaji. Alitumia amri kwa kuwa yeye ni familia ya watu maarufu, aliamini anayo mamlaka hayo. Pesa ilitumika pia kiasi kikubwa kushawishi jambo hili limalizwe kilazima, hata kama Abalqasim atakataa. Zilipojulikana hila hizo, ndipo upande wa Abalqasim nao ukaja juu. Kama mama wa Abalqasim alilia, mama wa Abalqasim alilia kwa uchungu kila amwonapo mwanaye anavyoteseka na maumivu makali na jinsi ndugu wa Bi Laila wanavyopambana kumwangalia binti yao zaidi kuliko Abalqasim. Ndipo mama Abalqasim alimwambia baba yake Abalqasim ya kwamba fanya jambo kabla hawa watu hawajambadilikia mwanao, inaonekana nia yao sio nzuri, tafadhali muokoe mwanao, kwa kuwa baba yake Abalqasim alikuwa mwanajeshi, aliwahi hata kuwa mkuu wa kambi kule mjini Unguja katika kambi iliyoko Potoa Zanzibar, na pia aliwahi kuwa ofisa wa jeshi la wananchi JWTZ katika kambi iliyoko Kigamboni Navy, pamoja na Kunduchi wazo hili. Alipojiridhisha kuwa kuna taratibu haziko sawa, hofu yake ni kijana wake kubadilishiwa kibao, ndipo akaamua kuliingilia kati jambo hili, ambapo hapo awali msimamo wake ulikuwa ni msimamo wa Abalqasim. Alisema atakaloamua, alimwambia Abalqasim, utakaloamua niko pamoja nawe, maana yule ni mke wako na hayo ni mapenzi yenu. Lakini baada ya kuhisi tofauti, ndipo baba yake Abalqasim alipoamua kulivalia njuga jambo hili na kuliingilia kati. Mke wa Abalqasim alitolewa kimya kimya kule mahabusu bila kuhusishwa yoyote. Polisi walidai dhamana ni haki ya kila mtu. Siku moja mkuu wa kituo pamoja na ndugu wa mke wake wa Abalqasim waliingia kwenye ofisi yake wakajifungia humo, huku wakiwa wanapanga mipango namna ya kuizima kesi bila kufika popote. Ndipo baba wa Abalqasim alifika pale kituoni akiwa na uniform zake za kijeshi na gari fulani ya kijeshi pamoja na askari wengine kama wanne hivi, akifuatana na Abalqasim ambaye kwa wakati huo bado yupo na bandage mkononi na akiwa na maumivu makali. Alipofika reception akawaambia askari wa pale kuwa nahitaji kumuona mkuu wa kituo hiki. Wale askari wakamwambia mkuu ana kikao. Baba Abalqasim akasema hii ni dharura muhimu, naomba kumuona. Ndipo walimpigia mkuu wao simu na aliruhusu waingie. Babake Abalqasim alipofika aliwakuta wakiwa wanazungumza na yule ndugu wa mke wake Abalqasim. Baba Abalqasim aliingia na mwanawe. Baada ya kusalimiana na mkuu wa kituo kwa salamu za kijeshi, ndipo akamuuliza mheshimiwa, akamwambia, mheshimiwa, unamfahamu huyu? Mkuu wa kituo akasema simjui. Baba yake Abalqasim akasema huyu ndiyo kijana wangu ambaye amepata tatizo la kushambuliwa, ambapo aliyemshambulia alijaribu kutaka kumuua lakini ikashindikana, na nimesikia huyo mhalifu yuko hapa, kwa hiyo nimekuja kusimamia hii kesi, tumpeleke mahakamani. Mkuu wa kituo akasema kila kesi na utaratibu wake mzee, mahakamani atakwenda, lakini kwa sasa tumemwachia kwa dhamana. Baba yake Abalqasim akasema dhamana? Mnamwachia kwa dhamana muuaji ili iweje? Akamalizia tukio lake au afanye nini? Sasa huyo mlomwachia kwa dhamana akiamua kwenda kummaliza mtu wake ili apoteze ushahidi, mtafanyaje? Sasa mwanangu aliposikia kuwa mmemwachia kwa dhamana, amekuwa muoga, amelazimika kuhama mji, anatangatanga, maana huyo binti ni mtu hatari, anaweza kuja kummaliza. Sasa kama huyo mmempa dhamana, nimekuja hapa, nataka muhakikishe usalama wa mtoto wangu. Aidha mpeleke askari nyumbani kwake wamlinde mpaka kesi iishe, au mumchukue mtuhumiwa awe ndani mpaka kesi itakapokwenda mahakamani. Kisha hakimu kama atatoa dhamana kwa sharti la kuzingatia na usalama wa kijana wangu, hapo ndo nitawaelewa. Mimi nimemaliza. Lisipofanyika mojawapo katika hayo, sitowaelewa na sheria itafuata mkondo wake. Babake Abalqasim akaondoka na mwanaye, akawacha mkuu wa kituo na yule askari na yule ndugu yake Abalqasim, mke wake Abalqasim, wameduaa, hawana cha kufanya. Alipoingia kwenye gari, baba yake Abalqasim akamwambia mwanaye, sina nia ya kumfunga mkeo, bali nataka askari wajue umuhimu wa kusimamia sheria bila ya kuangalia cheo wala pesa ya mtu. Usijali, Kila kitu kitakuwa sawa. Nini kiliendelea baada ya hapo? Mpenzi mfuatiliaji, na kushauri kwamba usiache kuSUBSCRIBE katika channel hii. Tutakutana katika episodi za mwisho za kumalizia malizia, ili tuone mambo yalijiri vipi upande wa Ozi na Artham, mambo yakoje upande wa Rashidi, je alifanikiwa mbinu yake? Lakini vile vile upande wa Abalqasim nako mambo yanaendeleaje, lakini nini hatima ya Artham naye mambo yakoje? Inshallah haya yote utayapata hapa hapa katika kituo chako, katika channel yako hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa sasa ndugu yangu, nikukumbushe wewe ambaye bado hujatoa sadaka yako, tafadhali tumia muda huu kuweza kutuma sadaka yako kwenye namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ndio namba ambazo unaweza ukatuma sadaka yako humo na ukatuma majina yako. Bado hujachelewa, mwezi 29 tunakwenda kukutana na watima na watu wasiojiweza, tuwape zakatul fitri. Safari tutawapata maeneo waliopo huko ndani porini, tutakutana nao na mtaona tutakachokuwa tunakifanya kwa kile ambacho mtakuwa mmekiwezesha. Wale ambao kwamba wanahitaji kutuma lakini wako Kenya, utatumia 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, yani 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Tafadhali tumia namba hizo ili kuweza kutuma sadaka yako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa uyatakayo. Kwa wale wanaohitaji dawa Khaizarani, miti saba, annabati ziko hapa, lakini Quwwatul Asli pia zinapatikana. Dawa hizi gharama yake kwa sasa ipo katika bei za offer promotion, kwa hiyo ni shilingi 10,000 peke yake. Kwa hivyo kila dawa moja ni shilingi 10,000. Kwa hivyo wewe utakachokifanya utatuma pesa yako popote ulipo, utaletewa. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, namba za kutumia ni hizi hapa, nitazitaja hapa: 0712 440 900. Hiyo ni namba ya kwanza. Kama uko Dar es Salaam, tumia namba hiyo kuweza kupiga kuwasiliana na utaelekezwa mifumo yote ya dawa utazipataje. Ni 0712 440 900. Namba nyingine ni 0679 532 397, 0679 532 397, 0679 532 397. Hizo ni namba uko Dar es Salaam na mikoani popote na nchi yoyote ambayo upo. Ama kwa wale wanaotaka dawa Kigamboni tu, yani wewe upo Kigamboni unahitaji dawa ama unahitaji kutumiwa lakini ndani ya Kigamboni, utatumia namba 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Kwa wale walio Zanzibar tu, Zanzibar peke yake, unataka kupata dawa Unguja na Pemba, utatumia 0779 78 13 28. Hizo ndio namba ambazo mnaweza mkatumia kwa Wazanzibari, 0779 78 13 28. Inshallah kila atakayehitaji dawa, atakayehitaji kuchangia, namba za simu ni hizo. Mwenyezi Mungu atakufanyeni wepesi nyote ambao mnachangia. Kumbukeni Mungu yuko pamoja na mja, Mungu yuko pamoja kumsaidia mja wake maadamu yule mja yuko pamoja kumsaidia mja mwenzake. Kwa hivyo kadri unavyomsaidia mwenzako ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anavyokusaidia wewe. Ahsantum wajazakumullahu khaira. Nikwambieni kwamba sasa hivi tutaweza kupata dua. Chukua maji yako, lete karibu ya mdomo wako ili tuweze kufanya ile dua yetu ya siku zote inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani. Umjalie na faraja kila wakati ya badani.
Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama hutaki kujibu dua zetu kwa uchafu wa matendo yetu, ya Rabbi tujibu dua zetu kwa baraka ya sadaka tunazotoa. Ya Rabbi, kama hutaki kutujibu dua zetu kwa uchafu wa matendo yetu, ya Rabbi tujibu kwa dua zetu kwa baraka ya sadaka tulizotoa. Ya Rabbi, kama hutaki kutujibu dua zetu kwa uchafu wa matendo yetu, ya Rabbi tujibu dua zetu kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum. Kunywa maji yako kidogo kama wewe umeshafungulia, kama bado subiri muda iftari, ama kama hujafunga kunywa maji yako kidogo, mwingine jimwagie mwilini mwako. Inshallah tukutane katika episode nyingine. Ahsantum, na wakumbusha sadaka bado zinaendelea, tukawaone ndugu zetu mayatima. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.